Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya samaki wa kupaka. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment iwapo muna maswali au munahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo hapo niko na samaki wangu mmoja pamoja na kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi. Nitatia pilipili manga, fish masala pamoja na nitatia na ndimu ya unga, ila unaweza ukatumia ndimu ya kawaida ambayo kwamba ni bora zaidi. Alafu nitatia na chumvi. Nitachanganya kila kitu vizuri. Alafu nitaanza kumpaka samaki wangu. Nitampaka samaki wangu kama mnavyoona hapo. Na baada ya hapo nitaanza kumpaka mafuta. Na mafuta usimpake na brashi kwa sababu itatoa hayo madawa au madawa yanaweza yakatoka. Kwa hivyo namnyunyizia samaki wangu mafuta kwa mkono ili haya madawa pamoja na kitunguu thomu zisitoke. Kwa hiyo nitamnyunyizia tu na mkono kama hivyo mnavyoona. Na haya mafuta yanasaidia samaki asishike kwenye chuma wakati wa kumchoma. Kwa hiyo nitampaka mafuta vizuri, na baadaye hapo nitamweka kwenye chuma. Na kwenye chuma chini nimeweka tray, alafu nimeweka na hii karatasi ili tray yangu isiharibike. Alafu nitambake samaki wangu, nitamchoma. Unaweza ukamchoma kwa oven ama hata kwa makaa. Huku samaki akiendelea kuiva, nitaendelea na tui letu. Kwa hiyo hapo nimetia curry powder, pilipili manga, mdalasini, kitunguu na kitunguu thomu pamoja na chumvi. Nitakoroga vizuri. Alafu nitaiweka motoni nianze kulipika hili tui. Na hakikisha tui lako ni zito ili lishikane haraka. Ili lishikane. Kwa hiyo tui likishakuwa zito kama hivyo, hili ni dhihirisho kuwa liko tayari. Hivi ndio tui letu linatakikana liwe. Na baada hapo nitaanza kumpaka samaki wangu. Kwa hiyo mimi leo nampaka kwenye chuma cha chapati. Nimemweka kwenye chuma cha chapati alafu nimeweka kwenye moto ndio nampaka. Ile unaweza ukampaka kwenye kile kile chuma ulichomchomea. Kwa hiyo nitampaka upande mmoja alafu nitageuza upande wa pili pia nimpake. Na baada ya hapo samaki wetu yuko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau.